Hii unaiona hapa ni Santiago Bernabeu, na leo moto unawaka hapa, pambano la nusu fainali kati ya Chelsea au tuseme Real Madrid ambao wako nyumbani katika uwanja huu wakicheza na Chelsea, pambano ambalo linasubiriwa kwa hamu sana, kwa sababu katika pambano la kwanza pale London wiki moja iliyopita Chelsea alikubali kipigo cha mabao 3-1, hat-trick kutoka kwa Karim Benzema. Leo itakuwaje katika dimba hili? Mashabiki wa Chelsea wamekwishaanza kufurika hapa Madrid kwa ajili ya pambano hili ambalo linasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka ulimwenguni kote, ikiwemo nyumbani Tanzania. Nani ataondoka na ushindi katika pambano hili? Chelsea wao ni mabingwa watetezi wa michuano hii, wakati Real Madrid ni timu iliyochukua mara nyingi zaidi michuano hii. Lakini zaidi kumbuka kwamba hii ni mara ya kwanza kwa Chelsea kucheza Santiago Bernabeu. Timu nyingi kubwa, timu nyingi za England zimecheza katika uwanja huu unaoona, lakini Chelsea bado hawajacheza. Walicheza msimu uliopita katika uwanja wa Alfredo Di Stefano ambao ni uwanja wa mazoezi wa Real Madrid, lakini leo wanafika kwa mara ya kwanza Santiago Bernabeu. Huu uwanja unaoona hapa utakuwa mtamu au mchungu kwao? Sisi bado hatuna majibu ya kutosha. Uwanja na dakika 90 ndizo ambazo zitaamua, lakini kama unavyoona matengenezo ya uwanja wa Santiago Bernabeu yanaendelea. Kwa sasa wanachofanya ni kufunika tu ili paa kwa ajili ya kuhakikisha mashabiki wao hawaloi au hawapati na matatizo wanapokuwa uwanjani. Marekebisho ambayo yanaendelea huku mechi zikiendelea kuchezwa. Nini kitatokea? Nini kitaendelea? Kuwa na mimi Edok Mwembe, Wasafi TV, Wasafi Digital, tuko hapa Hispania katika jiji la Madrid kuwaletea pambano hili.